Tupo na Rosa Ree pia on the other side ambaye amestep in kwenye Refresh Wasafi TV. Tulipata nafasi ya kuzungumza naye this weekend. And story ya kwanza bwana ambayo tuliamua kukusanya majibu au opinion au comments au kusikia maelezo kutoka kwa Rosa Ree ni the fact kwamba ukizunguka huku na kule utasikia maneno watu wakisema kwamba katika industry ya muziki, hususan kwenye upande wa muziki wa hip hop, kwa wasanii wa kike hajawahi kutokea msanii wa kike mkali kwenye upande wa hip hop, naweza nikasema female hip hop rapper ambaye amemfunika Rosa Ree. Yani hajatokea bado. Still Rosa Ree is the queen, the goddess. Yuko pale. Ndo maneno ambayo ukizunguka unayasikia mtaani. Though tunafahamu kwamba female rappers Bongo ni wako wa kutosha. Kuna watu kama kina Pink, kina Tammy the Baddest, sijui. Kuna watu kama Chemical, Frida Amani, lakini stories zilizopo ni kwamba hajatokea bado mkali kama Rosa Ree. I don't know, hayo ni maneno ambayo watu wanazungumza, lakini tumempata Rosa Ree and ameweza kutia neno kuhusiana na haya yanayozungumzwa.
Siwezi nikasema kama wanafeli, marapa wa kike hawafeli. Kwa sababu wana vipaji na wana uwezo. Ile kujaribu ni uwezo, umeelewa? Ni kwamba mtu ana confidence mpaka anajaribu. So kitu ambacho naweza nikawasihi watu au jamii kwa ujumla ni kwamba tuwape moyo. Unajua ukimpa mtu moyo hata pale, kwa sababu wote tunapitia changamoto. Wewe unaweza ukawa presenter leo umeshika mic, lakini ukienda nyumbani kuna changamoto ambayo unapitia ambayo mimi sijui, watu wengine hawajui. Kwa hiyo instead of kuwaponda, inabidi tuwatie nguvu, tuwape moyo ili waweze kupata ile nguvu ya kuendelea kufanya vizuri katika game.
Ila bwana Rosa, ukiachana na hivyo, acha tukuulize kuhusiana na, tunataka tufahamu kuhusiana na issue gani ambayo inaendelea kati yako wewe na Harmonize. Few months back naweza nikasema mlikuwa mnaonekana ni watu fulani ambao mna ukaribu, and probably watu walitarajia labda kuna kazi ambayo ingekuja kati yenu nyinyi wawili, kutokana na ukaribu ambao mlikuwa nao. And tumezoea tukiona wasanii wana ukaribu huo, then labda kuna kitu ambacho wanakipika kwa ajili ya mashabiki zao. Lakini of course mpaka sasa hivi tumeona kimya though. Baada ya Harmonize kuachia ngoma yake ya Amen ambayo aliperform hadi kwenye msiba wa hayati Benjamin William Mkapa, aliperform na ilikuwa ni performance ambayo iligusa wengi sana. Yet baada ya hapo inavyosemekana, Rosa Ree ulienda ukaishusha ngoma ya Harmonize Amen from YouTube kwa madai ya kuibiwa beats yako ambayo ipo katika ngoma yako maarufu kwa jina la Kanyori Aleng. I hope nimeitamka right. Ndio ngoma ambayo imepelekea wewe kushusha ngoma ya Harmonize ya Amen kutokana na kuibiwa beats. Of course ni kazi ambayo ina wiki mbili tu tangu iachie on YouTube, lakini hizi ni story ambazo sisi tunazisikia sasa. Tunaunganisha dots huko na kule, huko na kule, lakini leo tupo na wewe, we want to know the whole story. Ilikuwaje? Kuna ukweli wowote? What happened? Na labda kama kuna ukweli ulimface Harmonize, mlizungumza au mmefikia wapi hadi sasa hivi? Generally tunataka kujua kila kitu kuhusiana na hii story.
Mimi sinaga beef na mtu yoyote. Nadhani hata wenyewe mnafahamu na watu wote ambao wananifuatilia wanajua. Sipendi beef, napenda tufanye kazi, napenda tu grow. Kwa hiyo hata ile beat yeye mwenyewe alisema kwamba Rosa nataka nifanye kitu humu. Lakini aka instead of kufanya kile kitu ambacho alisema anataka kufanya cha kwetu au cha kwangu, akaenda kufanya kitu chake kingine tofauti na kile. So mimi nilijaribu njia za kuweza kufuatilia ambazo ni za proper. Lakini sasa hivi haiko kwenye mikono yangu tena, iko kwenye mikono ya sheria. Kwa hiyo wanasheria wangu watadeal nayo.
Nilikuwa ni instrumental kwa ajili ya kufanya collab yako wewe, pengine aende kuisoma.
Na nilifanya ngoma yangu na niliitoa. Yeah, Kanyora Leng. Na imeshatoka, ina video, everything.
Hakuwa amekucheki kwa maana kwamba labda nimeipenda instrumental yako ili niweze kuifanyia kazi.
Nataka tuongelee vitu vingine vilivyotuleta hapa leo. Yeah? Kwa sababu kama nilivyosema nimebanwa kuzungumzia hilo. Point ninazo, mimi naweza nikaongea hapa mpaka na Burundi. Lakini nimeshakwambia nimebanwa kuzungumza. Kwa hiyo sizungumzi tena.
But anyways, That's it for today, my people. Thank you so much for watching. This is Refresh Wasafi TV. Tunakutana kila siku Jumatatu hadi Ijumaa saa 12 kamili kupitia Wasafi TV. My name is Leah. Kabla hatujamaliza, ni kuachia habari njema kutoka mtandao super pekee ya Tanzania, Vodacom. Of course ndio mtandao pekee ambao wakikwambia yajayo yanafurahisha wanamaanisha. And this time around wana habari njema zaidi kwako wewe. Vodacom wamekuja na kubwa kuliko na wanakuambia maliza mwenyewe, yaani kifurushi chako bei yako. Kazi ni kwako sasa. Kwa mara ya kwanza Tanzania, Vodacom inakupa wewe mteja wake uhuru wa kujichagulia bando lako, lakini pia wewe ndio utaamua unataka nini zaidi, kama ni MB, kama ni dakika, kama ni message au combo ambayo inakuwa inachanganyika. Kisha utachagua kifurushi chako kiwe cha muda gani, kama ni siku, wiki au mwezi. Alafu later on utachagua kiasi unachotaka kulipia. Kwa mfano, inaweza ikawa 1500, inaweza ikawa 1000, inaweza ikawa 2000, inaweza ikawa ni 10,000. Ni wewe tu kuchagua. Kujiunga ni kama kawaida, piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, alafu uchague ya kwako tu, then uchague jimixie bando, alafu unakuwa na uhuru wa kujichagulia bando lako linalokutosheleza wewe mwenyewe. Uwanja ni wako, kifurushi chako, bei yako. Maliza mwenyewe na jimixie bando. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Kumbuka Vodacom, yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Lakini all in all, mega shout out to the man behind the camera, Bob Sai, bila kusahau main refresh producer CB na Dua Santana, bila kusahau main editor kipindi hichi Amos. Nipende pia kumshukuru Geo Store kwa kuweza kunipendezesha na kunivalisha siku ya leo. Unaweza kuwafollow kupitia Instagram page yao, wanatumia geo_store. Unaweza kuwafollow pale kwenye bio, kuna details nyingi zaidi, contacts zao, unaweza kuwa DM alafu na ukapendeza kama nilivyopendeza mimi au hata zaidi. Lakini pia wana outfits za aina yote unatakiwa ufahamu. Kama mtoto wa kike unataka kupendeza, kutupia, sijui official, funky look, whatever, chochote kile, mavazi yote yale unataka wanayo. Wanapatikana pale Kinondoni Biafra. More details as I told you unapata kwenye bio yao, namba ya simu, kila kitu utawa contact, alafu na utaweza kupendeza kama mimi. But more to that, sina mengi zaidi. It's a wrap for today. Thank you for watching. Tukutane tena kesho, same time, same place, right here on Wasafi TV. My name is Aliyah. Refresh, powered by Vodacom.